Chanzo ni Wewe sehemu ya 13. Asante nyingi zikufikia wewe hapo unaye subscribe, unaye like, unaye share na kucomment. Tulipoishia sehemu ya 12, basi tunaendelea na sehemu ya 13. Karibu. Kazi ya utafutaji ng'ombe uliendelea huku na kule, lakini hawakuziona mpaka wakakaribia kufika maeneo watu wengi hupenda kutembelea. Wambura akafikiria afanyeje kumsaidia Lilian. Lilian, unanisikia? Sasa hivi watu bado hawajaenda majumbani, unaweza kuonekana. Kaa kwenye kichaka hiki hapa, usitoke mpaka nitakapokufuata. Sawa? Lilian alikubali na Wambura kuondoka zake kuendelea kutafuta ng'ombe. Alijaribu kuulizia watu waliokuwepo eneo lile, kila anayemuuliza alimjibu hajaziona. Wambura aliendelea kutafuta huku akiwa anakimbia. Kwa mbali alimwona mama yake. Hakuwa peke yake, alikuwa na mifugo. Wambura aliachia tabasamu, japo alijua mama yake atamfokea, lakini hakujali. Wambura akamwomba mama yake msamaha na kumwelezea chanzo mpaka mifugo kupotea. Mama yake hakujali sana, akabeba kuni zake na kuelekea zake nyumbani akiwa na mifugo hiyo. Wambura akarudi alipomwacha Lilian. Alipofika akapigwa na butwaa, hakuamini macho yake. Lilian, Lilian, amka! Umeondoka hujaniambia chochote. Amka Lilian, aliongea Wambura huku akiwa analia. Ila Wambura kumtazama vizuri Lilian, aliona vidole vya mkono wake vikicheza. Wambura hakujali kuonwa na watu. Alimbeba Lilian mgongoni na kuanza kukimbia naye kuelekea nyumbani. Upande wa Elini, mpango ulikamilika wa kupata mali za mama Lilian, ila Ivan alipambana, alihakikisha anapata pesa ya kumtumia kaka yake Nicholas angalau aendelee na shule. Sijui nimtumie kesho kutwa, sijui nimpelekee sasa hivi, wakala amtumie, hapana, nimtumie tu sasa hivi, alijiuliza Ivan na kujijibu mwenyewe. Wazo lingine akiwaza akaitume na wazo lingine akiwaza aache kwanza. Ivan akaondoka zake kuelekea nyumbani. Njiani kwa pembeni akaona benki moja. Ivan moja kwa moja akaelekea mahali hapo na kumtumia kaka yake pesa kwa ajili ya ada ili kumalizia masomo yake. Huwezi amini, kama wasemavyo hakuna ajuaye kesho. Ivan usiku huo huo alivamiwa na watu wasiowafahamu wakihitaji awape nyaraka zote, ila Ivan alikataa. Yeye hajui chochote kinachohusiana na mali. Watu hao wenye roho mbaya waliendelea kumpiga bila huruma Ivan na kuamua kusema nyaraka zote ziko chumbani kwa mama. Mmoja wa watu hao alielekea ulipo mlango na kufungua. Alijaribu kufungua lakini ulikuwa ufunguki. Alijaribu kuulizia funguo, nazo hazikujulikana zilipo. Ikabidi kuvunja kitasa cha mlango na kuingia ndani kutafuta nyaraka hizo. Aliona bahasha tatu zikiwa kwenye draw hiyo ya kitanda, akazichukua na kuondoka nazo. Kisha kuondoka zao. Ivan alibaki akiwa na maumivu mwili mzima. Alijaribu kumwita dada yake Aileen, pengine aje amsaidie, ila haikuwezekana. Ivan alibaki akilia chini hapo huku akimuita Aileen. Simu ilisikika ikiita.
Akiwa juu ya kifua cha Yohana. Yohana akaipokea simu hiyo, sauti ikasikika upande wa pili. Tayari kila kitu, tukutane wapi? Mazungumzo yaliendelea na simu kukatwa. Vipi bebi, kuna nini? Irene alimuuliza mpenzi wake huyo Yohana. Kila kitu kiko tayari, sasa hivi mambo yako poa, tutaishi vizuri. Nakupenda Irene, nakupenda mrembo wa maisha yangu. Maneno hayo aliyatamka Yohana. Basi waliendelea kutaniana Yohana na Irene hotelini hapo, huku mdogo wake Ivan hali yake haiko poa. Ivan aliendelea kumwita Irene pasipo mafanikio na kujikuta akimwita Lilian, ambaye Lilian naye yuko kijijini, naye pia yuko mahututi. Lilian, nakufa, njoo nisaidie Lilian. Ivan aliendelea kumwita Lilian. Lilian alifikishwa nyumbani na kuanza kupewa matibabu. Muda kidogo hali yake ilirudi kuwa sawa, japo si ya kuridhisha, kwani alipoteza damu nyingi. Lilian, Wambura alimuita. Lilian mwenye sura ya duara na macho yake ya mng'ao aliachia tabasamu pana. Hakuweza kuongea chochote. Wambura aliendelea kushangaa. Lilian ana maumivu, lakini haonyeshi sura yoyote ya ugonjwa. Hali ya Lilian iliwatia moyo hata wale wanaomuuguza Lilian, japo hana tumaini la kupona, lakini kwa mwonekano hakatishi tamaa. Hali ya dereva nayo haikuwa nzuri. Alinusurika baada ya mzee Matiko kufika na kumkataza mzee mwenzake asifanye kosa kama hilo. Lakini mzee mwenzangu, mila na desturi zetu lazima zifuatwe, wapewe adhabu hawa, aliendelea kusisitiza mzee Chacha. Kwa vile mzee Matiko alikuwa mwelewa, akazidi kuwatetea kuhusu adhabu. Anaendelea mama Lilian kwa kusema, baada ya kugundua mama wa kambo ndio alitoa taarifa ya sisi kutoroka, sikuwa na lolote la kumfanyia zaidi ya kumsamehe. Matibabu yaliendelea na dereva huyo, na kwa kuwa Wambura alikuwa ni mtoto wa mzee Matiko, naye pia alimwambia babake kuhusu Lilian. Ndipo nilipoambiwa mwanangu Lilian kasaidiwa na mtoto wa mzee huyo. Nilielekea alipo mwanangu na kumkuta akiwa salama. Namshukuru Mungu kwa kila kitu kilichotokea, pengine ana sababu yake ya kufanya hivyo. Upande wa Yohana wakakuta na Daudi ili kukagua bahasha hizo. Alitoa bahasha zote na kubahatisha kupata hati ya nyumba pamoja na nyaraka za mali alizokuwa nazo mama Lilian. Kutazama vizuri kwa ndani, Daudi aliona picha ya Lilian iliyotoa tabasamu pana. Daudi aliangalia makini picha ile, kwani Lilian anafanana sana na mama yake. Alishtuka, ila kwa kuwa alichokuwa akikitaka ni pesa kutokana na kazi aliyopewa, hakujali picha ile. Watu hao walimvunja Ivan mguu, akabaki hospitalini kwa matibabu zaidi. Muda wote huo Yohana, Daudi na Irene waliendelea kula starehe za hapa na pale mpaka kufikia hatua ya kuuza nyumba. Mteja akatafutwa na nyumba hiyo kuuzwa. Irene hakujali mdogo wake Ivan yuko wapi, hakuangalia mbele yake itakuwaje, maana hata shule aliona inampotezea muda, kwani kipindi cha likizo kilikuwa kimeshaisha. Basi Siku hiyo Irene alikuwa hajisikii vizuri kiafya, hivyo basi kwenda kupima hospitalini. Majibu yalitoka. Irene hakujali lolote kwa kuwa alimwamini sana Yohana. Akaomba akutane naye, ila pamoja na tabasamu alilolitoa Irene kumweleza Yohana kilichojiri hospitalini, Yohana alibadilika. Sura ya tabasamu na tabasamu lake likabadilika. Irene, unachoniambia sikielewi. Unasemaje? Mimba? Hapana. Irene, siwezi kuishi na wewe tena. Una mimba? Tafuta tu mahali pa kwenda, lakini sio kuishi hapa kwangu. Yohana, unaniambia hivyo? Yaani leo Yohana wewe ndio wa kunigeuka? Kumbuka mali zote nilizokuletea na upendo unaokupatia. Yohana, please listen me, nisikilize. Yohana aliachia kicheko cha dharau. Nikusikilize kuhusu upuuzi? Sikukulazimisha ulete mali kwangu. Kumbuka na akili zangu pia zilitumika. Sikia, chagua kutoa mimba au kutoka hapa kwangu. Natoka, nikirudi nikute majibu. Alimalizia Yohana na kuondoka zake. Irene hakuamini mtu aliyemwamini leo hii ameamua kumsaliti tena huku akimpatia vitisho. Irene aliendelea kujuta. Alikumbuka maneno ya Lilian. Hapa chuo mbona wapo wengi tu, kwani lazima huyo mkaka? Irene, fata kilichokuleta hapa. Irene aliendelea kulia. Alilia sana tena sana. Alikumbuka mdogo wake Ivan alipomwomba pesa kwa ajili ya ada ya kaka yake, lakini Irene alimthamini sana Yohana. Alithamini penzi kuliko ndugu zake. Nitamwambia nini mama? Nitasema nini kwa mamangu mlezi atakaporudi? Nyumba, mali zote anazo Yohana na nyumba alishauza. Irene alijuta sana. Aliendelea kulia. Urembo aliokuwa nao Irene ukabadilika kwa muda. Macho yake yalivimba sana kwa kulia. Mama Lilian atakaporudi mjini itakuwaje? Na mali zote kuanzia nyumba Irene aligawa. Je, atamsamehe? Vipi mimba ya Irene? Atakubali kuitoa ili aishi na Yohana? Na vipi kuhusu Ivan? Atapona mguu? Usikose sehemu inayofuata. Asante, usisahau kusubscribe. Kwa heri kwa sasa.